Hivi karibuni mwimbaji, mjasiriamali na influencer wa nchini Kenya Akothee alitangaza tarehe ambayo atafunga ndoa na boyfriend wake wa kizungu, na ndoa yenyewe amepanga kwamba itafanyika Oktoba 2023. Kwa hiyo bado muda mrefu wa maandalizi. Sasa amesema hivi karibuni kwamba baada ya kushare hii habari na ndugu zake, matarajio yake yalikuwa ya tofauti, kwa sababu ndugu ni kama vile hawakuonesha kufurahia tangazo hilo. Ni kama vile alikuwa disappointed na kile ambacho alitarajia kwamba ilikuwa ni good news kwao, kwa wangempongeza na vitu kama hivyo. Vile vile akasema kwamba moja kati ya post zake alisema, "Hey family, I just said save the date on your calendar. Sasa vita ni ya nini? Hakuna mtu amewaambia mchange, hakuna mtu amewaita committee, hakuna mtu amewaadi kwa preparation group. Vita ni ya nini?" Akaendelea kusema, "White people operate differently. They do their things early. We equally have an invite for October 2023 and it's not a shock." Poleni basi. Kwa hiyo inaonekana kwamba baada ya kutangaza hii tarehe, kama vile mashabiki, ndugu na watu wengine wakawa kama wamekuwa surprised hivi, na anasema kwamba wazungu wanafanya vitu tofauti tofauti, maandalizi yanaanza mapema. Kwa hiyo maandalizi yenyewe yameanza na harusi ni mpaka mwakani mwezi kama huu. Kwa hiyo mwaka mzima maandalizi yatakuwa yakifanyika. Leo kwenye Instagram ameweka hii hapa video ambayo inaonesha akisoma. Hii ni karatasi ama ni talaka iliyotolewa na mahakama, ambapo mumewe wa kwanza ambaye ndio yule ambaye amezaa watoto wake watatu wa kike bila shaka, aliyefunga naye ndoa ilikuwa ni Julai 6 mwaka 2002, na talaka ikawasilishwa 2007 na kutolewa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2011 Mahakama Kuu. Kwa hiyo hii hapa ni video ambayo ameiweka akiisoma talaka hiyo.
If you don't have this document from the court, from the divorce court, don't try getting married. Somebody will arrest you. Now. Republic of Kenya in the Chief Magistrate's Court at the Nairobi Milimani Commercial Courts. Divorce case number 95 of 2007. Jared Okello Otieno, petitioner, yani Jadonjo, versus Esther Akoth Okello, respondent, yani Jaduoko. Certificate of making decree nisi absolute. Referring to the decree nisi made in this case on the 22nd day of November 2010, whereby it was decreed that the marriage had and solemnized on the 6th day of July 2002 at the SDA Awendo Church in Migori between Jared Okello Otieno, the petitioner, and Esther Akoth Okello, the respondent, be dissolved by reasons that the respondent deserted the petitioner. Jared ulidanganya. Hata wewe unajua. Unless sufficient reason is shown to the court why this decree would not be made absolute, and no such cause having been shown. It is hereby certified and declared that the said decree nisi was on the 22nd day of May 2011 made final and absolute, and that the said marriage was thereby dissolved. Given under my hand and the seal of the court at Nairobi this 22nd day of May 2011. Honorable L.M. Njora, Mrs. Principal Magistrate. Issued on the 11th day of December 2013. Principal Magistrate. I am allowed to marry again. I have all my divorce documents and nobody can claim nothing. All right, guys. Well, you can imagine the divorce started in 2007 and we cleared all the documentation and the marriage was dissolved in 2011. So those who are still telling me, hey, Okello, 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 decree nisi owacho ni that marriage was dissolved.
Baadaye alikuja kuweka hii hapa picha ambayo inamuonesha akiwa na mumewe siku ya ndoa. Walifunga ndoa akiwa tayari na watoto wao watatu. Halafu akaandika ndoa yetu iliyogharimu shilingi 2500 za Kenya ambazo ni sawasawa na shilingi 50,000 za Tanzania. Hii ni ndoa ambayo ilifungwa katika kanisa la Awendo SDA Julai 7, 2002. Ndio akaeleza kwamba wakawasilisha talaka 2007, then ndoa yenyewe ikaja kuwa dissolved ama ikavunjwa tarehe 22 Mei 2011. Kwa hiyo anasema kwamba both parties are free to marry whoever they want including a tree and your opinion won't hold any waters, akimaanisha kwamba yeye Akothee ana uhuru wa kuolewa na mtu yoyote na mumewe ana uhuru wa kuoa mwanamke yoyote, na hata kama wakitaka kuoa ama kuolewa na mti ni sawa. Kwa hiyo sasa ndio hivyo, mapenzi yamekolea na mzungu wake, lakini ndio hivyo, baadhi ya ndugu naona kama vile bado hawajabariki sana ndoa hiyo ambayo bado mwaka mzima wa maandalizi ya kufikia ndoa hiyo. Lakini mashabiki vile vile na wao akawachana katika ujumbe wake kwamba mnachoshangaa nini, kwani naomba michango? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.